Na wewe nakuuliza leo, mtu wa Same, na sasa ewe mama, ewe baba, Mungu anataka nini kwako?
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na
Mwambie jirani yako, unasikia Mungu anachokitaka kwako? Hebu soma tena, Mungu anataka nini? Anauliza nyie watu wa Same, nyie watu mnaonisikiliza, Mungu anasema nyie, mimi ninataka nini kwenu?
Ili umche Bwana Mungu wako.
Rudia tena, na sasa Israeli.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Na sasa wewe baba, wewe mama unanisikiliza asubuhi ya leo, Mungu anakuuliza anataka nini kwako?
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote.
Mwambie jirani yako hivi, kuna kitu Mungu anakitaka kwako ili akubariki. Usiseme basi kama ndio unaamka. Mwambie jirani yako hivi, kuna kitu Mungu anakitaka kwako ili Mungu aachilie baraka juu ya maisha yako. Mwambie tena, kuna kitu Mungu anakitaka kwako ili akubariki. Mwambie, na ukifanya hicho kitu hakika utabarikiwa. Sasa Mungu anawauliza wanadamu wanaotaka baraka, anasema na sasa e Israeli, Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Je, Mungu anataka cheo? Je, Mungu anataka nyumba yako? Kuna kitu anachokitaka Mungu kwa ajili yako ili akubariki, ili utembee katika baraka. Hicho kitu Mungu anasema ni wewe kuamua kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuchukia dhambi. Kumcha Mungu ni kutubu dhambi. Maisha ya laana yanasababishwa na maisha ya dhambi. Laana nyingi ambazo zipo duniani, dunia ya Same, dunia ya Tanzania, dunia ya Marekani, dunia ambayo unaona sasa imejawa na ushoga, dunia ambayo sasa unaona wanaume kwa wanaume wanauana, dunia ya wasagaji, dunia ya walawiti. Hiyo dunia ya matendo hayo ndiyo ambayo imeleta laana katika dunia hii. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anasema anataka, sio anaomba. Mwambie jirani yako, Mungu anataka, hakuombi. Ni kweli amekuwekea uchaguzi, uchague, lakini anasema kama unataka ni lazima uamue kumcha Mungu. Wewe mama, lazima uamue kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake ni nini? Kumcha Mungu maana yake ni kutubu dhambi na kuziacha. Kumcha Mungu maana yake ni nini? Ni kutubu dhambi na kuziacha, kumaanisha kuziacha. Mlango mkubwa wa laana duniani ni maisha ya dhambi, maisha ya dhuluma, maisha ya wizi. Bwana asifiwe. Maisha ya wizi yanaleta laana katika familia. Maisha ya mauaji, watu wanaua watu. Maisha ya uuaji yanaleta laana katika nchi. Maisha ya kudhulumu mashamba ya watu, maisha ya kudhulumu mali za watu, maisha ya kudhulumu haki za watu yanaleta laana. Bwana asifiwe sana. Na leo hii kuna watu wanajivuna kwamba ni matajiri, lakini wengine wamepata utajiri wa manyumba mengi kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya utapeli. Nataka nikwambie na unisikie leo, hizo sio baraka. Rafiki, unaogelea kwenye laana. Hata kama una nyumba 100 Tanzania, hata kama una magorofa 50 Tanzania, ila haukuyapata kwa halali, uliyapata kwa wizi, uliyajenga kwa kudhulumu viwanja vya watu, wewe unatembea kwenye laana. Geuka leo, mgeukie Mungu. Geuka leo, mgeukie Mungu. Utasababisha laana kwa wajukuu zako, utasababisha laana kwenye ukoo wako. Maisha ya dhambi yanafungua mlango wa laana nyingi, laana ya maisha mafupi. Leo watu wanaishi maisha mafupi, watu wanakufa na umri mdogo. Vifo vingi vinavyoendelea leo ni kwa sababu wanadamu wamefungua mlango wa dhambi. Na Biblia inasema Siku za waovu zitafupishwa. Ni maombi yangu wewe unanitazama na wewe unanisikia katika ibada hii, amua kumcha Mungu katika roho na kweli. Amua kutubu dhambi zako kweli na umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Akiingia ndani yako atakupa uwezo wa kushinda dhambi, atakuokoa kutoka kwenye dhambi. Hakuna mwanadamu anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Bila neema ya Mungu, bila neema ya Mungu hakuna mwanadamu atakayeweza kushinda dhambi. Mpokee Yesu, usiendelee kumkataa Yesu. Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akubariki unayefuatilia ibada hii. Jana kuna mtu amenipigia simu Dodoma, ananifahamu, sema mchungaji, nimekuona, nimeweza kufuatilia ibada. Kwa hiyo ibada hii inawafikia watu wengi. Endelea kufuatilia mahubiri na Mungu atubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hebu punga mkono namna hii, sema amen. Ongeza makofi, punga mkono namna hii, sema amen. Mche Bwana, vijana wa mche Mungu, wamama wa mche Mungu, kila mtu amche Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Baraka zitakuja juu yenu, uponyaji utakuja juu yenu. Nakwambia leo watu wanatembea kwenye laana bila kujua, wamejipatia mali. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nikazie hapo. Watu wamejipatia maviwanja ya dhuluma, watu wamejijengea.